Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ikhwani fillah, usikum wa nafsi bitaqwa Allah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na ahli zake na maswahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla atakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na kipindi chetu cha dini, kipindi ambacho tunakumbushana mambo mbalimbali, mambo ambayo yanahusiana na dini yetu ya Kiislamu na haswa katika masala ya swala. Ndugu zangu katika imani, bado tupo tunakumbushana kuhusiana na mambo ambayo yanahusiana na al-udhiya. Tulikuwa katika Eid al-Fitri, tukaja katika Eid al-Adha, na katika Eid al-Adha kuna kichinjo udhiya. Katika kipindi kilichotangulia tulikumbushana baadhi ya mambo ambayo inatakiwa Muislamu ambaye ana nia ya kuchinja katika ile siku ya Eid, basi kuna baadhi ya mambo inatakiwa asifanye. Katika mambo ambayo tulikumbushana katika kipindi kilichotangulia, asikati kucha zake na wala asinyoi nywele zake sehemu yoyote katika mwili wake. Anaruhusiwa kukata kucha na kunyoa nywele sehemu yoyote kati ya mwili wake baada ya kumaliza kuchinja kile kichinjo chake siku ya Idi na baada ya kutekeleza ibada ya swala. Ndugu zangu katika imani, na vile vile tukasema ya kwamba udhiya ina sharti zake, kwa maana ule mnyama ule inatakiwa awe na sifa maalum. Si kila mnyama mtu anaweza akamchinja. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani, ni kwamba shurti au sharti za huyo mnyama zimetajwa na wanachuoni na ni kutokana na hadithi za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Katika hayo masharti, jambo la kwanza, huyo mnyama ambaye inatakiwa umchinje inatakiwa iwe milki yako. Huyo mnyama awe ni wa kwako. Hii ni moja miongoni mwa masharti ya kuchinja, ndugu zangu katika imani. Mnyama huyo inatakiwa iwe ni wa kwako na asiwe ni mnyama wa wizi, labda umeiba alafu unachinja. Hapana, inatakiwa mnyama awe wa kwako, ndugu zangu katika imani. Hili ni jambo la kwanza ambalo inatakiwa mtu ajitahidi alitekeleze. Mnyama awe ni wa kwake, hilo ni sharti la kwanza, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha tayyibu la yaqbalu illa tayyiba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni msafi na hakubali ila vilivyokuwa visafi. Kwa hiyo kitu cha wizi unapojikurubisha kwa Mwenyezi Mungu na kitu cha wizi, ni kwamba hicho kitu kinakuwa na matatizo, kama ilivyopokelewa katika Sahihi Muslim. Na katika huyo mnyama, ndugu zangu katika imani, inatakiwa awe na sifa maalum. Jambo lingine, baada ya kuwa huyo mnyama unamiliki, kwa maana ni wa kwako, jambo la pili, huyo mnyama awe katika aina ya wale wanyama waliotajwa na sheria. Wanyama gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani katika Surati Al-Hajj aya ya 34 ya kwamba walikulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru isma Allahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am.
Kwa hiyo mahalu shahidi ni hiki kipande bahimatul an'am, yani kuna wanyama maalum. Ni wanyama gani hao? Hawa ndugu zangu katika imani, wanasema wanachuoni katika udhuhiya haifai ila ngamia, ng'ombe na kondoo au mbuzi. Hao wanyama wa hizi sifa tatu au sifa nne ndio ambao wanaitwa ni bahimatul an'am, ndio wanaruhusiwa mtu kufanya udhuhiya, kuchinja. Ngamia kwa wale ambao wanaishi katika nchi za Kiarabu, kwa sababu zinapatikana kwa wingi kwa wale wenye uwezo. Vile vile ng'ombe katika Afrika na nchi nyingine zinapatikana kwa wingi, na vile vile mbuzi au kondoo. Hao wanyama ndugu zangu katika imani, Muislamu ambaye ana uwezo basi anachinja. Kama tulivyosema, ikiwa ni mbuzi basi ni mtu mmoja, ikiwa ni kondoo ni mtu mmoja, ikiwa ni ng'ombe kama anataka kuchinja peke yake anaruhusiwa, ikiwa ni ngamia kama anataka kuchinja peke yake anaruhusiwa, ikiwa ni ima ngamia wanaweza wakachangia watu 7 au ng'ombe wakachangia watu 7, yote inaruhusiwa ndugu zangu katika imani. Hili ni jambo la pili. Jambo la tatu, huyu hiki ambacho inatakiwa kichinjwe inatakiwa kiwe kimetimiza miezi au kimetimiza umri maalum ambao ulipangwa na sheria. Umri maalum ambao ulipangwa na sheria. Umri gani huyo? Ni kwamba ikiwa ni mbuzi, basi nitakiwa yule mbuzi awe na miezi 6 anaingia katika mwezi wa 7. Kama ni mbuzi awe na miezi 6 anaingia katika mwezi wa 7 toka kuzaliwa kwake. Na ikiwa ni kondoo awe na miezi 6 anaingia katika mwezi wa 7. Na itajulikana hivyo, wanasema wataalamu wa mifugo, kutokana na yale manyoya yake yale. Kwa hiyo kondoo ambaye ana miezi 6 anaingia katika mwezi wa 7. Ikiwa ni mbuzi, ni mbuzi ambaye ameshatimiza mwaka mzima na anaingia katika mwaka wa pili. Na ikiwa ni ng'ombe ambaye kisha timiza miaka 2 anaingia katika mwaka wa 3. Na ikiwa ni ngamia ambaye kisha timiza miaka 5 na anaingia katika mwaka wa 6. Huu ni umri ambao inatakiwa mwenye kuchinja aangalie ule mnyama ambaye anataka kumchinja, je, ana umri kama huyu? Ni jambo la kuzingatia ndugu zangu katika imani. Ikiwa ni ngamia ambaye ana miaka 5 toka kuzaliwa anaingia katika mwaka wa 6. Ikiwa ni ng'ombe ambaye ana miaka 2 na anaingia katika mwaka wa 3. Ikiwa ni mbuzi ambaye kisha timiza mwaka mzima anaingia katika mwaka wa 2. Ikiwa ni kondoo ambaye kisha timiza miezi 6 anaingia katika mwezi wa 7. Haya ni mambo ambayo ndugu zangu katika imani, wale ambao wanataka kuchinja wajitahidi watekeleze haya mambo. Na haya yamepokelewa katika hadithi mbalimbali za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Hili ni sharti la tatu. Sharti la nne, huyu mnyama asiwi na aibu, asiwi na kasoro. Kwa maana haya ni masharti manne ambayo mtu anatakiwa ayatimize. Sharti la kwanza, ule mnyama awe ni wa kwako. Hili ni sharti la kwanza. Sharti la pili, ule mnyama awe miongoni mwa wanyama ambao wanaruhusiwa kuchinjwa. Asiwi Maanake kuna wanyama ambao hawaruhusiwi kuchinjwa, yani katika udhuhia. Mfano kuku sio katika udhuhia, bata sio katika udhuhia, njiwa, mtu ana kenge, mburukenge anataka kumchinja, sio katika udhuhia. Na wanyama wengine ambao wanaruhusiwa kuliwa, umeshaona wanyama wa porini ambao ni halali kula, au hawaingii katika udhuhia. Udhuhia tumesema ima awe ngamia au ng'ombe au mbuzi au kondoo. Kwa katika masharti mnyama awe ni wa kwako, jambo la kwanza. Jambo la pili, huyu mnyama awe miongoni mwa jinsia ya wanyama ambao wanaruhusiwa kuchinjwa, kama tulivyosema ng'ombe, kondoo, mbuzi au ngamia. Na sharti la tatu, huyu mnyama atimize kiwango cha umri. Ikiwa ni ng'ombe amemaliza mwaka wa tatu, amemaliza mwaka wa pili, anaingia kwenye mwaka wa tatu. Ikiwa ni ngamia amemaliza miaka 5, anaenda kwenye mwaka wa 6. Ikiwa ni mbuzi amemaliza mwaka mbuzi amemaliza miezi 6, anaingia kwenye mwezi wa 7. Ikiwa ni kondoo kamaliza mwaka mzima, anaingia kwenye mwaka wa pili. Haya ni mambo ambayo inatakiwa mtu ayazingatie. Hili ni sharti la tatu. Sharti la nne, huyu mnyama inatakiwa asiwi na aibu. Haya ni masharti manne. Aibu gani zimetajwa katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama aliposema ya kwamba arba la tajuzu fil adahi, al-aurau albayin auruha, walmarida albayin marduha, walarjau albayin dhaluha, walkasiratu allati la tanqa. Haya ni mambo manne ambayo yametajwa katika hadithi, ndugu zangu katika imani. Nini maana maneno haya? Ni kwamba ndugu zangu katika imani, na hii ni hadithi ya Albara ibn Azib radhiyallahu anhu wa ardah, anasema ya kwamba qama fina Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alisimama mbele yetu, na vidole vyangu vilikuwa ni vifupi kuliko vidole vya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, na hizi pingili hizi zilikuwa ni fupi kuliko pingili za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Halafu Mtume akasema haya maneno kwamba vitu vinne havifai katika udhuhia. Akasema al-aura. Nini maana ya aura? Ni mnyama ambaye ana kasoro kwenye jicho, huyo haruhusiwi kufanyiwa udhuhia. Maanake kuna wanyama ambaye ukiangalia jicho lake ni kipofu, anaona jicho moja, huyo hafai kuchinjwa. Au ukiangalia kwenye jicho lake unaona kuna aibu, kama wanadamu wengine macho yake ni mazima, lakini kuna kakitu kako kwa ndani, wanaita wengine katoto. Mbuzi au kondoo au ng'ombe au ngamia akiwa na hii aibu haruhusiwi kuchinjwa katika udhuhia. Hii ni sifa ya kwanza. Sifa ya pili, mnyama ambaye akiwa ni mgonjwa na maradhi yake yanaonekana. Mfano mnyama ana homa, mnyama ambaye alikuwa anatembea peke yake, sasa hawezi tena kutembea, nguvu tena hamna. Hili ni tatizo hili, huyo haruhusiwi kuchinjwa. Na mnyama ambaye al-arja, mnyama ambaye ni kilema, alikuwa anaweza kutembea, sasa hawezi tena kutembea, mguu mmoja ni mbovu, huyu haruhusiwi kuchinjwa. Na mwingine, ndugu zangu katika imani, Ni mnyama ambaye wanaisemwa ilivyokuja katika hadithi, walkasiratu lati la tanqa, na mnyama ambaye ubongo wake hauko mzuri, yani ni kichaa kwa maana nyingine. Kama katika wanadamu kuna vichaa, vile vile katika wanyama kuna vichaa. Sasa mnyama ambaye ni kichaa huyu haruhusiwi kuchinjwa, achinjwe hiyo. Au ule mnyama ambaye ameshakuwa ni kongwe, yani ni mzee, ameshazeeka, huyo haruhusiwi kuchinjwa katika udhuhia. Akichinjwa kama wanyama wengine wanatoa sadaka nini, hamna matatizo, lakini katika udhuhia sio mnyama wa kuchinja, kwa sababu mnyama ambaye ameshazeeka, yani kondoo kubwa zee, ukichinja kwanza nyama yake inakuwa ngumu, halafu haina hata ladha. Kwa haya ndugu zangu katika imani, hizi ni aibu nne ambazo Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama amezitaja katika hadithi. Inatakiwa mwenye kuchinja au mtu ambaye anataka kwenda kuangalia wanyama ahakikishe wanyama wake wasiwe na aibu hizi ambazo amezitaja Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Ndugu zangu katika imani, haya ni mambo ambayo inatakiwa yazingatiwe. Na kuna hizi aibu nne ni lazima zikiwepo katika mnyama, hamna kumchinja huyo mnyama. Ni lazima hizi aibu zikiwepo hafai kuchinjwa. Na kuna aibu ambazo ni makuruhu, yani zikiwepo mtu huyo mnyama unaweza ukamchinja, lakini kama ukipata mnyama ambaye hana hizo aibu nyingine inakuwa ni bora zaidi. Aibu gani wanaita? Ni aibu ya kwanza wanaita al-adabau. Nini maana ya adabau? Adabau ni mnyama ambaye amekatwa masikio, masikio yake wameyakata, masikio yake ni vipande. Huyu, hii ni aibu ambayo ukipata mnyama ambaye masikio yake ni kamili inakuwa ni bora zaidi kuliko ule mnyama ambaye masikio yake ni vipande au masikio yake yana matundu. Huyu sio vizuri kumchinja. Hii ni aibu ya kwanza ambayo ni ya karaha, ni makuruhu anaita wanachuoni. Kuna aibu ya pili wanaita wanachuoni ya kwamba almuqabala. Muqabala ni mnyama ikiwa ni mbuzi au kondoo au ng'ombe au ng'ombe ambayo sikio lake kwa mbele wamelikata. Hii ni aibu ambayo mtu aiangalie. Hii sikio wameikata kwa mbele. Ile ya kwanza ima masikio yote mawili wameyakata au wameyatoboa toboa. Hii ya pili ni masikio ambayo yamekatwa kwa mbele. Jambo la tatu, almudabara, ni aibu ambayo ukiangalia masikio ya ng'ombe au masikio ya mbuzi au masikio ya kondoo wameyakata kwa nyuma, upande wa nyuma. Vile vile hii ni aibu ndugu zangu katika imani ambayo inatakiwa mtu aizingatie isipatikane katika wale wanyama ambao anataka kuwafanyia udhuhia. Kuna aibu ambayo inaitwa asharqau. Asharqau ni mnyama ambaye ukiangalia masikio yake yamekatwa kwa urefu, yaani ndio sikio la mbuzi au la ng'ombe au la kondoo, sasa wamelikata hivi, hiki kipande chote hakipo. Hii ni aibu ndugu zangu katika imani. Jambo la tano, aibu ya tano ni aibu inaitwa alkharqau. Alkharqau ni yale masikio ambayo yamechomwa moto. Sikio la mbuzi limeungua au la kondoo au la ng'ombe. Basi ukiona huyu mnyama yuko na hii aibu, kama utapata wanyama wengine ambao hawana hii aibu inakuwa ni bora zaidi.
Ndugu zangu katika imani, hizi ni aibu ambazo wanachuoni rahimahumullah wamezitaja. Na aibu nyingine ni almustasila. Almustasila ni mnyama ambaye hana pembe, pembe lake limekatika, yaani kuanzia chini kabisa pembe halipo, mnyama ana pembe moja. Hii ni aibu miongoni mwa aibu ambazo Muislamu inatakiwa aziangalie wakati wa kununua mnyama wa udhuhiya. Jambo lingine ndugu zangu katika imani ni mnyama ambaye anaitwa albaqau. Albaqau ni yule mnyama ambaye kwenye jicho lake kuna matatizo. Kwenye jicho lake kuna matatizo. Yaani hiki cha ndani hiki kimeondoka, lakini jicho lenyewe likabaki. Ndio kuna watu wengine ana jicho, ukiangalia jicho lake unaona kama anakuona vile, kumbe halioni. Kwa kile kijicho cha ndani hakipo, kipo tu, limebaki hiki cha nje tu na kile kingozi ngozi cha ndani, lakini kuona kwenye jicho lenyewe na kuwa hamna. Hata ukipeleka mkono hivi yeye hana habari. Kwa hiyo hizi ni miongoni mwa dosari ambazo Muislamu inatakiwa aziangalie. Jambo lingine, kuna aibu inaitwa kwamba almashia, yani ni mnyama ikiwa ni ng'ombe au kondoo au mbuzi au ngamia, anashindwa kuwafuata wenzake. Wenzake wakienda, mbuzi wakitoka, yeye anabaki. Hii vile vile ni miongoni mwa mambo ambayo wanachuoni wanasema sio vizuri. Kwa hiyo haya mambo ambayo tumeyataja ndugu zao katika imani ni kwamba Muislamu ukitaka kununua mnyama uyachunguze haya mambo. Ikiwa utaona kwamba mnyama huyu masikio yamekatika, masikio yana matundu matundu, masikio yameungua, huyu mnyama ni kilema, huyu mnyama mara anatoa kamasi sana, huyu mnyama ukimsimamisha mara amekaa chini, huyu mnyama wenzake wakienda yeye hawafuati, huyu mnyama ukiangalia jicho lake moja ni bovu au jicho lina kasoro. Hizi ni aibu ambazo inatakiwa Muislamu, kama kuna uwezekano kupata mnyama ambaye hana hizi aibu inakuwa ni bora zaidi. Lakini kama ukikosa unaruhusiwa kumnunua na kumchinja, na insha Allah udhuhia yako itakuwa imekamilika, kwa sharti hukupata wanyama wengine ambao hawana kasoro. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani, kuna aibu nyingine ambazo wanachuoni wamezitaja kwamba albatra, yani ni ule mnyama ikiwa ni kondoo au ni mbuzi au ni ng'ombe, yani mkia wake umekatika, mkia wake umekatika, basi ni miongoni mwa aibu ndugu zangu katika imani ambazo wametaja wanachuoni. Aibu nyingine ni ile mnyama pua lake limekatwa, vile vile ni miongoni mwa aibu ambazo mtu anatakiwa azizingatie. Aibu nyingine ni yule mnyama ambaye sehemu yake ya siri imekatwa, na hasa akiwa ni mwanamume. Kondoo dume, mbuzi dume, ng'ombe dume, ngamia dume, wakakata ile sehemu yake ya siri ya kiume. Hii vile vile ni miongoni mwa aibu. Ndugu zangu katika imani, kama tulivyotangulia kusema ni kwamba mbuzi mmoja anamtosha mtu mmoja, yani yeye pamoja na familia yake. Lakini ngamia na ng'ombe ni watu 7 kwa watu ambao wanataka kujiunga. Kwa hadithi ya Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu anasema ya kwamba alipoulizwa ilikuwaje zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na vichinjo, akasema ya kwamba alikuwa mtu zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam anachinja mbuzi au kondoo kwa ajili yake na watu wa familia yake wanakula.
na wanatoa sadaka. Mpaka zama tulizonazo hizi, mtu mwenye uwezo anachinja peke yake mbuzi, kondoo, inakuwa ni mboga ya familia. Umeona? Na vile vile katika upokezi mwingine anasema tumehiji pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallama. Hii ni katika hadithi ya Jabir bin Abdullah radhiallahu anhuma. Tumehiji pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallama. Baada ya kuhiji pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallama tukachinja ba'ir, ngamia, an sab'a, yani ngamia moja ikawa ni kwa ajili ya watu saba. Walbaqar an sab'a, na vile vile ng'ombe moja kwa ajili ya watu saba. Hadithi ambayo kaipokea Imamu Muslim rahimahullah katika sahihi yake. Na vile vile ilikuja katika Amul Hudaybia, walichinja ngamia mmoja kwa watu saba na ng'ombe mmoja kwa watu saba. Kwa hiyo mbuzi, kondoo anatosha kwa mtu mmoja pamoja na familia yake, wanakula na kutoa sadaka. Na vile vile watu saba wananunua ng'ombe mmoja wanachanga, au ngamia mmoja wanachanga, alafu wanagawa nyama, alafu wanaweza wakatoa sadaka. Haya ni mambo ambayo inatakiwa Muislamu ayazingatie. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, tutaishia hapa kwa leo. Tunasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari. Wale ambao wanataka kununua udhuhia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie watulie ili wanunue wanyama ambao wamekamilika na wala hawana aibu yoyote. Mwenyezi Mungu alipe kila la kheri wale ambao watakaochinja katika Idi al-Adha, na wale ambao wameshachinja, Mwenyezi Mungu alipe kila la kheri. Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu. Mwenyezi Mungu atufishe iliyokuwa ni Waislamu. Mwenyezi Mungu atufufue siku ya Kiyama tukiwa nyuma ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Nasema tutakutana tena katika kipindi kinachokuja. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sharti hayatotekelezwa,
Sala ya mtu haikubaliki, ni batili. Kwa hiyo hii takbira
hayo masharti, lakini
katika hadithi ya Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu,
atakayekuwa anasali rakaa nne, atakayekuwa
kwa pamoja anaenda kwenye rukuu, ni kwamba ile takbira yake
sharti hayatotekelezwa,
sala ya mtu haikubaliki, ni batili. Kwa hiyo hii takbira
hayo masharti, lakini
katika hadithi ya Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu,
atakayekuwa anasali rakaa nne, atakayekuwa
kwa pamoja anaenda kwenye rukuu, ni kwamba ile takbira yake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama pamoja na ahli zake na maswahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla atakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na kipindi chetu cha dini, kipindi ambacho tunakumbushana mambo mbalimbali, mambo ambayo yanahusiana na dini yetu ya Kiislamu na haswa katika masala ya swala. Ndugu zangu katika imani, bado tupo katika mlango unaelezea mambo ya udhuhia, hukumu mbalimbali ambazo zinatakiwa Muislam ambaye ana nia ya kuchinja basi ajitahidi kufuata masharti ambayo tulikumbushana katika kipindi kilichotangulia. Ndugu zangu katika imani, tulisema ya kwamba katika baadhi ya mambo ambayo tulikumbushana katika kipindi kilichopita kwamba mtu anaruhusiwa kuchinja mbuzi mmoja au kondoo kwa ajili ya familia akala, na vile vile wakatoa sadaka. Na ikiwa kama ni ng'ombe au kama ni ngamia, basi mtu kama ana uwezo anachinja ng'ombe mmoja peke yake, ng'ombe mzima, au kama ni ngamia vile vile ngamia mzima peke yake. Na kama hakuna uwezo, basi wanajiunga watu saba kwa ng'ombe au watu saba kwa ngamia, kama ilivyokuwa zama za Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Ndugu zangu katika imani, ni kwamba udhuhiya, wakati wa kuchinja, ni kwamba kuna baadhi ya vitu inatakiwa vizingatiwe. Ni kwamba katika udhuhiya, ile nyama ile mtu haruhusiwi kuiuza. Umechinja ng'ombe peke yako, hauruhusiwi kuuza ile nyama ya ng'ombe. Kama ni ngamia peke yako, hauruhusiwi kuuza nyama ya ngamia. Kama ni mbuzi, kama ni kondoo, hauruhusiwi kuuza nyama. Vile vile hairuhusiwi ile nyama au ngozi kuiuza, wala kubadili kwamba mimi nimechinja mbuzi, sasa nataka unipe mbuzi nyingine badala ya hii mbuzi yangu. Ile wanasema ile ukibadili kwa kitu ambacho ni bora kuliko kile, yaani unabadili mbuzi kwa kondoo au mbuzi kwa ng'ombe au ng'ombe kwa ngamia, lakini ikiwa ni mbuzi kwa mbuzi ni kwamba haubadili. Vile vile ndugu zangu katika imani, wale ambao wanachinja, yule mtu ambaye anachinja basi ye haruhusiwi kuchukua kitu, ndikiwa achinje ni kwa bure. Sio kwamba unamlipa malipo yake nitakiwa achukue ngozi au achukue kichwa, hapana. Hivi vitu vyote vinakuwa vinatolewa sadaka. Kama anataka kulipwa, analipwa kutokana na pesa ya nje, pesa ya pembeni ndiyo anapewa. Ndugu zangu katika imani, haya ni mambo ambayo mtu anatakiwa azingatie. Ngozi ile asiuzi, nyama asiuzi. Yule mwenye kuchinja, mwenye kuchuna asipewi mboga, asipewi nini, asipewi. Ni jambo ambalo inatakiwa mtu azingatie. Asipewi hela, ila anapewa tu nyama basi. Vile vile ndugu zangu katika imani, kama tulivyosema, mtu akichinja mbuzi au ng'ombe au kondoo au ngamia, ile nyama asili peke yake na familia, hapana, inatakiwa itoe sadaka. Kwa maana ikiwezekana ile nyama aigawe mara tatu, sehemu tatu. Sehemu ya kwanza inakuwa ni pale nyumbani, na sehemu ya pili anawapa majirani, na sehemu ya tatu anawapa maskini, watu ambao hawajiwezi, anaigawa katika hiyo hali. Ndugu zangu katika imani, kuchinja udhuhia ni kuchinja kama wanyama wengine. Unamwelekeza kibla na kusema bismillahi Allahu akbar au bismillahi wallahu akbar. Zote ni mambo ambayo yamepokelewa kutoka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Vile vile ni kwamba katika kuchinja, kisu kile, wakati ule mnyama umemfunga kamba, sasa unampeleka ile sehemu ya kuchinja, usiende unamuonyesha kile kisu hivi, sio vizuri. Au kile kisu inatakiwa kiwe na makali, umeshakiweka makali mapema, na sio ati mnyama umemweka hapa alafu hapa kuna jiwe ndio kile kisu na kuweka makali na ule mnyama yuko hapa anaangalia, sio vizuri, sio vizuri. Inatakiwa kisu kimeshaandaliwa makali safi. Tena wakati unakuja nacho unakuja umekificha, yule mnyama ukishamweka tu pale tu unamshika kichwa, kama kuna watu wengine wanakusaidia wanambana, halafu unamchinja. Halafu ukishamaliza kumchinja ule mnyama, kama anavyosema Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu, ukishamaliza kumchinja ule mnyama unamwacha, Anarukaruka, unamwacha. Lakini sisi tumezoea kwamba ukishamchinja, kama ni kuku unamchinja, ukishamchinja kuku anapaparika, wewe unamkanyaga tu mpaka anafia pale kwenye miguu. Hapana, inatakiwa muache, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, hadithi ndefu, waliurih dhabihatahu, inatakiwa umpe raha ule mnyama. Baada ya kumaliza kumchinja ule mnyama unamwacha, anapaparika mwenyewe mpaka anakufa. Sio umemaliza kumchinja unamkanyaga na miguu, au kama ni mbuzi ni kondoo, umemaliza kumchinja sasa ile ana miguu miguu anapiga mikono, watu wanambana, wanamfinya pale chini. Inatakiwa kumwacha. Haya ni mambo ndugu zangu katika imani inatakiwa tuyazingatie. Vile vile ndugu zangu katika imani, na kama tulivyosema, ikiwa ni ngamia, ngamia huwa hachinjwi hivi kama mbuzi au kondoo au ng'ombe. Hapana, ngamia kuna chuma hivi, basi kuna sehemu anadungwa hivi. Kwa akidungwa kwenye ule mshipa, damu inatoka, ye mwenyewe ataanguka chini. Baada ya ile damu kutoka na yeye kuanguka chini, basi ndio watakuja watu watafika wanamchinja, waondoe kichwa, alafu wafike wanamchuna. Na kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Shaddad ibn Ausi radhiyallahu anhu ya kwamba inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay'in fa idha qataltum fa ahsinu al-qitla wa idha dhabahtum fa ahsinu adh-dhibh waliyuhidda ahadukum shafratahu falyurih dhabihatahu, au kama qala sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Imam Muslim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka wema katika kila kitu. Kila kitu kwa kiandikia jambo zuri, jambo zuri, kila kitu. Kwa hiyo ikiwa wema wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ihsani ya Mwenyezi Mungu ni katika kila kitu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fa idha qataltum fa ahsinu alqitla, ikifikia mmoja wenu anataka kuua basi auwe vizuri. Sio unajua mtu kakuuia ndugu yako, sasa umemkamata, sasa na wewe unataka ulipe kisasi, umkatekate vipande vipande kama vitunguu. Hapana, muue vizuri. Na vile vile mtapochinja, mtapotaka kuchinja, basi fanyeni vizuri katika kuchinja. Namna ya kufanya vizuri ni vipi? Waliyuhidda ahadukum shafratahu, kisu kile mtu akiweke makali, kiwe safi na ukali. Alafu faliyurih dhabihatahu, alafu ule mnyama amlaze, ule amlaze safi, afu ndio amchinje, asimuonyeshe kisu. Wanasema sio vizuri unaweka makali kisu na mnyama yuko hapa anaona. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha kabla ya kuchinja wanyama kisu kiwe na makali, na sio eti unafanya hivi hivi hivi, unamuumiza ule mnyama sana. Sasa unafanya hivi, kisu kimeisha makali, unarudi tena unaweka, ukimaliza tena unakuja unaendelea. Na vile vile unasema katika kuchinja sio eti unafanya hivi katika kuchinja. Sio ile ya kukata kitu hivi kama mtu unakata chungwa. Kwa hiyo ndio Muislamu utulie na ufate haya mambo ambayo yameelekezwa na sheria yetu ya Kiislamu. Na vile vile kuelekea kibla ni vizuri Muislamu anapotaka kuchinja, kama alivyosema inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal ardi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alichinja kondoo wawili kawaelekeza kibla, kama ilivyokuja katika Sunani Ibnu Majah. Vile vile ndugu zangu katika imani, kusema bismillahi Allahu akbar wakati wa kuchinja ni miongoni mwa mambo ambayo Muislamu inatakiwa jitahidi aseme. Na katika kuchinja unaweza ukasema bismillahi wallahu akbar, hadha anni wa an man lam yudahi an ummati. Haya ni maneno ambayo Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliyasema kwamba Mwenyezi Mungu, naanza kuchinja kwa ajili yako, hichi kichinjo ni changu mimi, na yule ambaye hakuchinja miongoni mwa Waislamu Mwenyezi Mungu namuingiza hapa. Allahu akbar. Kwa hiyo ndugu yangu maskini, ndugu yangu fakiri, ndugu yangu ambaye huna uwezo wa kuchinja, fahamu ya kwamba Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama amekwisha kuchinjia. Kwa hiyo mtu katika kuchinja unasema bismillahi Allahu akbar, Allahumma hadha minni wa ilaika. Hamna tatizo, Mwenyezi Mungu nachinja kwa ajili yako, hii ni kwa ajili yangu mimi na Mwenyezi Mungu, huku kuchinja ni kwa ajili yako wewe Mwenyezi Mungu, ni kufata amri yako na wala sifanyi shirki katika kuchinja huyu mnyama. Ndugu zangu katika imani, katika kuchinja inatakiwa mtu ufanye vizuri. Huyu sio mfupa, yani ni kitu kama mshipa, inatakiwa ukatwe vizuri. Hii sehemu ambayo chakula huwa kinashuka, unahakikisha umeukata vizuri, sababu ule ukikata vizuri ndio itakuwa ni vyepesi ule mnyama kutoka roho haraka, na vile vile damu ile kutoka katika sehemu ya mwili kupanda kutoka nje kwa vizuri. Kwa hiyo kukata ile wanaita hulqum inakuwa ni bora zaidi. Maana kuna wengine anachinja tu, kwa hiyo kisu kinaishia hapa, kwa hiyo unakuta damu inatoka watu hapa, kwa hiyo mnyama anakaa muda mrefu atoke nini, hajafa. Kwa hiyo anakaa muda mrefu kisha kufa. Sasa wanampeleka kama ni jikoni, ndio tena wanawake jikoni kule wana wenyewe tena wanamalizia. Hapana, vizuri unakata kabisa mpaka ule mshipa kabisa unauachanisha kabisa, labda unabakiza tu ngozi tu ile ya nyuma, au kama ukitaka kukata kabisa kichwa moja kwa moja inakuwa hamna tatizo, ni jambo ambalo unaruhusiwa kulifanya. Haya ni mambo ndugu zangu katika imani ambayo yanaruhusiwa kuyafanya katika udhuhia. Vile vile ndugu zangu katika imani, katika udhuhia, katika mavazi, wanamume sio unaenda kusali sala ya Idi umevaa mavazi, umevaa isbali, umevaa nguo ndefu. Hapana ndugu yangu Muislamu, vaa nguo za kisunna, nguo ambayo ipo juu ya fundo mbili za miguu. Usivae nguo ambayo inaenda inaburuza chini. Haya ni makosa miongoni mwa makosa na ni madhambi miongoni mwa madhambi, tena madhambi makubwa makubwa, Muislamu wa kiume kuvaa nguo ndefu. Jambo la kuvaa nguo ndefu inatakiwa ni wanawake, lakini angalia hali namna ilivyobadilika. Wanawake zama zetu wanavaa nguo fupi, alafu wanamume wanavaa nguo ndefu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yani imekuwa ni kinyume hivi. Hali ya kweli ilikuwa inatakiwa wanawake wavae nguo ndefu, wanamume wavae nguo fupi. Imekuwa ni kinyume. Wanawake wanavaa nguo fupi, wanaume wanavaa nguo ndefu. Kama baadhi ya nyumba Mwenyezi Mungu anasema arrijalu qawwamuna ala nisai, wanamume ndio wasimamizi wa wanawake. Kwa hiyo baadhi ya nyumba imekuta aya imebadilishwa, wanawake ndio wasimamizi wa wanamume. Mwanamume amekuwa ni rofa kabisa, hana usemi nyumbani kwake. Wengine ni mashehe, shehe hasemi, akiwa msikitini anapayuka mpaka povu zinatoka, lakini akiwa nyumbani kwake kimya, mke wake anamsumbua. Wanawake, muokopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, acheni kuwasumbua mashehe. Mwanamke wengine wanajisifu kabisa kwambia mimi mume wangu nimemweka hapa, nimemdhibiti, yuko hapa, afurutiki. Yani mume hafanyi chochote mpaka mke aseme. Allahu akbar, hii ni hatari. Madawa watu wanafanyiwa ya kila siku, mtu anawekewa dawa kwenye chakula, kwenye maji ya kunywa, nini. Wengine baya zaidi wanafanya shirki ya ajabu katika madawa ya mapenzi. Ndugu zangu katika imani, mapenzi yanajengwa na vitu, sio hamna mapenzi ya dawa dawa. Hujiamini. Laiti ungekuwa unajiamini usingekuwa unatengeneza madawa. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo watu wajitahidi siku ya Idi wavae nguo ambazo ni nzuri, nguo za kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Wakina mama vile vile wasivae nguo za kubana, nguo za kuonyesha viwiliwili vyao, nguo za kuwatamanishwa na mume. Na siku ya Idi Muislamu umemaliza, ikiwa ni Idi al-Fitri, umemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, siku ile ya Idi mashaitani wanafunguliwa. Isiwi ni sababu ya kwenda disco. Allahu akbar. Mwezi mzima ulikuwa unajitahidi na ibada, unasali, unafunga, unamuomba Mwenyezi Mungu, lakini Ramadhani imekwisha, ule usiku magharibi mashaitani wamefunguliwa. Utasikia mitaani gari zinapita, tangazo tangazo, sehemu fulani, ukumbi fulani, patakuwa mpiga mziki maarufu kutoka sehemu fulani, kiingilio ni kiasi fulani. Watu wanajazana huko ambao walikuwa wanamwabudu Mwenyezi Mungu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa siku moja mtu anaenda kuharibu ibada yake. Mwenye kimada wanapanga sasa promise, ewana tukutane ukumbi fulani, sumeshafungua. Mtu anaenda kule anaanza tena kuzini. La haula wala quwwata illa billah. Mwezi mzima ulikuwa unamwabudu Mwenyezi Mungu, unajiepusha na zina, lakini ile siku ya Idi tu basi umekuwa huru, unazini tena. Mwingine anafanyia hasira, analipa kisasi cha mwezi mzima, anakilipa ile siku. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wavuta bangi ni hatari. Kuna mmoja mwezi mtukufu wa Ramadhani alikuwa ni mvuta bangi, ameacha kuvuta bangi, lakini ile siku ya Idi ile nikaambiwa amevuta bangi mpaka akashindwa kusimama kwa wingi wa bangi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ukiangalia macho unashangaa, usema haya ni macho ya mwanadamu au ni macho ya bandia? Macho mekundu ya hali ya juu. Akikuangalia unashangaa, huyu ananiona au kalala, kaziba macho, kafumba macho. Hali inatisha ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo siku ya Idi kwa kweli ndugu zangu katika imani, baadhi ya watu, sio wote, baadhi wanamuasi sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Allah, ndugu zangu katika imani, ulikuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani unafanya ibada zako, unajiepusha na mengi, isiwi ni sababu ile siku ya Idi kuharibu mema yako. Na ndio wanasema wanachuoni ya kwamba miongoni mwa alama za kujua kwamba mtu amekubaliwa ibada yake ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni yule mtu ambaye anafanya mema baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa we siku ya Idi tu waanza kumwasi Mungu, yaonekana wewe funga yako ilikuwa ni ya mashaka, ulikuwa unataka tu mwezi mtukufu wa Ramadhani umalizike ili uendelee na mambo yako kama kawaida. Ndugu zangu katika imani, tujitahidini, tujitahidini, tujitahidini katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hali ni nzito sana. Zama tulizo nazo ni zama ambazo tunazungukwa na maasi. Maasi yako ndani, yani mpaka chumbani mtu yuko na maasi. Mtu yuko na televisheni ndani anafanya maasi, hamuogopi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ataweka mikanda ya X, ataangalia picha za ngono, ajue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuona. Hii ni hatari ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo tujitahidini ile siku ya Idi isiwi ni sababu ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu kama mwezi mtukufu wa Ramadhani umejitahidi kujiziwia na maasi, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya Ramadhani uendelee na ile hali. Ndio wema waliotangulia wanasema Ramadhani inapomalizika, siku ya Idi, wenyewe wanazidi wanamuomba Mwenyezi Mungu. Miezi 6 wanamuomba Mwenyezi Mungu dua awakubalie matendo ambayo walikuwa wakifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alafu miezi 6 mingine ya mbele wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awakutanishe na Ramadhani nyingine. Allahu Akbar. Unakuta mwaka mzima kwao ni ibada tu. Lakini zama tulizo nazo, Ramadhani ikikaribia tu basi matatizo yameanza. Na matatizo, mimi huwa naumwa, huwa na madonda ya tumbo, ndio mtu sasa anaanza kuleta mambo yake sasa. Ramadhani haipo, mtu ni mzima, anajua tu inakuja basi. Mimi ninaumwa, huwa nikifunga siwezi, na madonda ya tumbo yananisumbua.
Mimi naumwa, siwezi nikafunga bana, nitatua kibaba. Yaani dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mtu anafanya anavyotaka. Mtu aangalie. Haya ni maisha ya kidunia ndugu zangu katika imani. Leo upo, kesho haupo. Utakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakuuliza kwa yote ambayo ulikuwa ukiyafanya hapa duniani. Na Mwenyezi Mungu yote unayoyafanya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuona. Ndugu zangu katika imani, haya ilikuwa ni mambo ambayo tumekusudia kukumbushana kuhusiana na mambo ambayo yanahusiana na udhuhia. Kwa leo insha Allah mada yetu tutakomea hapa. Hii mada ilikuwa ni mada ya udhu pamoja na swala. Tulianza mbali ndugu zangu katika imani kuelezea namna gani alivyotawadha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tukaonyesha katika vipindi vilivyotangulia. Takriban tulizungumza hii mada muda mrefu, takriban katika vipindi 240. Ni vipindi ambavyo ni vingi, tuliongea mambo mengi humu katikati. Katika vipindi vya mwanzo mwanzo tulikumbushana namna ya kutawadha, alivyotawadha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kila kipengele tukakitaja na kila kipengele tukakitolea dalili zake, ima ndani ya Qur'ani au katika hadithi sahihi za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Baada ya kumaliza kutawadha tukakumbushana vile vile mambo ya sala. Katika sala kuna nyakati za, kuna masharti ya sala tukakumbushana. Vile vile kuna nguzo za sala tukakumbushana. Vile vile kuna vitu vinaitwa wajibati tukakumbushana. Kuna mambo ambayo ni ya sunna ndani ya sala tukakumbushana. Kuna mambo ambayo ni karaha ndani ya sala tukakumbushana. Vile vile baada ya kumaliza sala za faradhi tukaingia katika sala za sunna. Vile vile baada ya sala kuna maneno adhkari zile unaleta baada ya swala, vile vile tukakumbushana. Baada ya sala ya faradhi tukaingia katika sala nyingine. Kwa hiyo tulikumbushana sala nyingi ndugu zangu katika imani, kwa sababu neno la sala ni neno ambalo limekusanya sala nyingi. Kwa hiyo baada ile ya udhu tukakumbushana sala ya faradhi, tukakumbushana sala za sunna namna ya kusaliwa, tukakumbushana sala za usiku tahajudi namna ya kusali rakaa zake. Vile vile tukakumbushana mambo ya sala ya Ijumaa, namna inavyotakiwa kusaliwa, masharti ya sala ya Ijumaa, adabu za sala ya Ijumaa, za siku ya Ijumaa, mtu asali vipi, mtu ajipambe vipi ili apate ofa mbalimbali kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile tukakumbushana sala nyingi ndugu zangu katika imani, ikiwemo sala zile za istikhara. Mtu yuko na matatizo, namna gani utaongea na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Unaomba dua, unamwambia Mwenyezi Mungu matatizo yako, Mwenyezi Mungu anakujibu. Yote tumekumbushana katika vipindi vilivyotangulia. Vile vile tukafika katika sala ya jamaa, umuhimu wa sala ya jamaa, faida, thawabu, malipo ambayo anayapata mtu ambaye anaenda kusali jamaa, kwenda kusalia msikitini, na hasara anayoipata mtu kusalia nyumbani, na masharti ya imamu, ni sifa gani ambazo ukizitekeleza unatakiwa uwe imamu, mambo ambayo yanamuhusu imamu peke yake tukakumbushana, mambo ambayo yanamuhusu maamuma peke yake tukakumbushana. Vile vile tukamalizia kukumbushana kuhusiana na sala ya Idi. Katika sala ya Idi tukakumbushana mambo mengi. Idi zimegawanyika katika sehemu mbili, kuna Idi ambayo ni Idi al-Fitri na kuna Idi ambayo ni Idi al-Adha. Idi al-Fitri tukaieleza mambo gani inatakiwa mtu afanye katika Idi al-Fitri. Kuna mambo ya zakatul fitri, vile vile tukaieleza zakatul fitri, utoe kitu gani na kiwango gani, wakati gani. Vile vile katika Idi kuna Idi al-Adha, kuchinja, ndio tukaelezana namna wanyama gani ambao inatakiwa uchinje na sifa za wale wanyama, wawe na sifa gani, na wewe mwenye kuchinja inatakiwa usifanye nini mpaka baada ya kuchinja. Haya ni mambo ambayo ndugu zangu katika imani tumeelezana katika vipindi ambavyo tulikuwa tukiishi katika kukumbushana mambo ya dini yetu. Ndugu zangu katika imani, hii ni TV ya Kiswahili.
Waislamu inatakiwa muishuhudie, muione, kwa sababu kuna faida nyingi zinapatikana. Mashekhe mbalimbali wanatoa vipindi mbalimbali. Mambo ya dini yetu tunayapata kupitia television hii. Na hii television ulimwengu mzima watu wanaona, watu wanapata faida, watu walioko Afrika mbalimbali, watu walioko Ulaya, watu walioko Arabuni wanaangalia, wanaona, ambao wanajua Kiswahili wanapata faida. Kwa hiyo Allah Allah, ndugu yangu Muislamu, isiwi Mwenyezi Mungu amejalia TV channel hii ukifungua hapo nyumbani kwako unaona mawaidha, unaacha kufungua unaangalia mziki. Wallahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuadhibu hapa duniani na kabla ya siku ya Kiyama. Allah Allah, ndugu yangu Muislamu, TV kama hizi za kheri zinatafutwa kwa muda mrefu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia zimepatikana. TV kama hii TV Afrika, TV Imani, Radio Imani na radio nyingine ambazo ni za kheri. Muislamu unaposikia kuna channel inatoa mawaidha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni maneno ya Mwenyezi Mungu, kala Taala wa kala Rasulullah, amesema Mungu, amesema Mtume. Muislamu usiachi kusikiliza channel kama hiyo, inakuwa ni kheri kwako ndugu yangu Muislamu. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wasikilizaji wote awape kila la kheri. Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu, Mwenyezi Mungu atufishe alikuwa ni Waislamu, Mwenyezi Mungu atufufue siku ya Kiyama tukiwa nyuma ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Nasema tutakutana tena katika vipindi vinavyokuja. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.